Najua upo unanisikia, shida zangu unazijua Baba. Mungu Baba, uhai umenipatia, nina afya njema, nashukuru sana. Dadi, wewe ndo unayejua mimi ni nani na mipango yako maishani mwangu. Baba Mungu we, mimi ni nani kwenye hii dunia mpaka unipende uniambie Baba? Sina mali, sina gari, bado unanijali. Sina vyeo, sina vigezo, ila bado unaniamini. Haya ni maombi yangu
Naomba uwe nami,
kila siku za maisha yangu.
usije niacha mimi.
Haya ni maombi yangu,
Naomba uwe nami,
maana wewe ndo kimbilio langu.
usije niacha mimi.
Ni wewe na kutegemea,
Naomba uwe nami,
ni wewe na kutumaini.
usije niacha mimi.
Wakati mwingine tunaishia kukulaumu tunapofikwa na magumu, utusamehe sana. Ni mwanadamu, nimeumbwa na madhaifu, nimeumbwa na kusahau, nisamehe Baba. Kosa si kosa, kosa kurudia kosa. Ni Mungu wa msamaha, uhesabu makosa. Kwenye jangwa utanifaa, kwenye mvua utanifaa, kwenye dhiki utanifaa, na furaha pia. Sina mali, sina gari, bado unanijali. Sina vyeo, sina vigezo, ila bado unaniamini.
Haya ni maombi yangu, Naomba uwe nami, uwe nami, uwe nami, usije niacha mimi. Wewe ndiwe na kutumainia Baba, oh. Naomba uwe nami, Uwe nami nyakati zote, usije niacha mimi. Haya ni maombi yangu, Naomba uwe nami, we Yesu, we Yesu, we Yesu, usije niacha uwe mimi. Nami, uwe nami, nachotaka ni wewe, nakuhitaji wewe, e Yesu, uwe nami, uwe nami.
Mwamba. The Mixing Doctor.
Huyo ni mtumishi wa Mungu Gift Mwamba, na bonge la songi linaitwa
Uwe nami.
Uwe Nami. Umeionaje Mena?
Nyimbo nimeiona nzuri sana.
Okay.
Na wakati naisikiliza kwa makini nikaona leo Mungu ametupa message mbili kutoka kwa Komando wa Yesu.
Ndio. Ndio.
Komando amekuja anamshukuru Mungu kwa kile kidogo, lakini huyu anasema sina gari, sina mali, lakini uko na mimi.
Ndio. Sina mali.
Kwa hiyo kuna watu wanaweza akasema Mungu ana watu wake wenye vitu, kumbe hata ukiwa hauna navyo
Ndio. Huna kitu, una kila sababu ya kumshukuru Mungu.
Ya kumshukuru Mungu.
That was super message. Mungu akubariki sana, Gift Mwamba. Sasa hii ngoma imeshapanda hewani, vitu tunavyozungumza.
Amina. Wimbo tayari upo YouTube na soon utapatikana katika mitandao yote.
Okay, na mtu akitaka kwenda kuifuatilia hiyo nyimbo kwenye YouTube anaandikaje?
Akiingia YouTube andike Gift Mwamba, asubscribe pale, atakutana na huo wimbo. Nachoomba tu ni support ili message hii iweze kuwafikia watu wengi.
Okay.
Na imani mtu atakaye kusikiliza huu wimbo hatobaki kama alivyo. Haijalishi mazingira ambayo wewe uko nayo, haijalishi changamoto ambazo unapitia, lakini utakaposikiliza wimbo huu utakuwa na sababu ya kumshukuru Mungu, kwa sababu si kana kwamba sisi ni wema sana kuliko hao ambao wamekufa Kariakoo, kuliko hao ambao wamepata maajali huko, kuliko ambao wanaumwa, lakini uhai huu ambao umepewa ni zawadi tosha, kwa sababu ndani ya uhai kile ambacho nakitamani kinaweza kuja kutokea.
Bonge la message. Na wakati unaimba simu hivi ni nini?
Hii idea nilitengeneza wimbo kulingana na yani kwamba unampigia Mungu, unamlalamikia, unamuelezea shida zako. Ndio maana ukuta tunavyoanza ilianza na toni ya simu.
Alafu siku hizi nimeona kuna ka idea kumpigia Mungu kanatembea.
Na mimi nataka nimuulize, yani mnampigiaje Mungu? Yani ndio maana unajua nilistuka nikasema anaongea na simu, kumbe ni nyimbo.
Yaani nikakumbuka ile halo mbinguni nataka gari.
Mungu unampigiaje? Halo mbinguni. Nataka nyumba.
Au mwanangu umeiba idea huko? Eh? Mtumishi wa Mungu unaongelea hii?
Hapana, hapana.
Okay. Very good. Kwa hiyo yani kwa sababu ndio maana nyimbo yake unajua imesema halo daddy, najua uko unanisikia, shida zangu unazijua Baba.
Najua upo unanisikia, shida zangu unazijua Baba.
Baba,
Mungu Baba, uhai umenipatia, nina njema, nashukuru sana.
umenipatia, nashukuru sana. Bado uko kwenye simu unamwambia.
Unamlalamikia Mungu we.
That's good.
Unampa shukrani.
Lakini unajua Mungu anatusikia, ila sasa kumpigia kwa sababu hatujui kule wanatumia mtandao gani.
Yaani kumpigia. Alafu kwa sababu hebu labda waambie watazamaji, yaani Mungu una, yaani kama sasa labda naye anataka kumpigia Mungu sasa hivi, anampigiaje?
Kwenye ulimwengu wa roho unampigia Mungu anakusikia. Hicho ambacho tulichokifanya na maana Mungu anakisikia kabisa.
Bado hujaelezea, yaani huo ulimwengu wa roho, yaani mtu anaingia, yaani anaingiaje kwenda kwa ulimwengu wa roho? Yaani hebu tuelezee vizuri.
Ni kwa njia ya maombi.
Kwa
Hayo ndio
Yeah, ukiwa.
hapo ndio hiyo.
maneno sasa. Kwa hiyo mtu unaweza kuwasiliana na Mungu kwa njia ya maombi.
Yes. Ya maombi.
Na hivyo ambavyo mtumishi wa Mungu Gift Mwamba anatufundisha ya kwamba unaweza kuwasiliana na Mungu kwa njia ya maombi na ukamwambia, maana shida zako Mungu anazijua. Huna gari, huna mali, bado
Bado anakusikia.
Anakuja.
anakusikia. So make sure hukati connection yako na Mungu. Gift, sisi tunakushukuru sana. Kama unalo neno la kuambia mashabiki zako na wanaofuatilia huduma yako, tafadhali chukua nafasi hii.
Cha kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa uhai. Hii ni zawadi tosha ambayo amenipa. Hata kama kuna changamoto ambazo zinapitia, lakini najua